Haya mtazamaji, karibu sana, tunaendelea mbele kwenye episode ya 18.
想去。
Na hapa basi tumerewind kidogo wakati ambapo basi mwamba huyu Yan Fei alipomchukua binti Yuchi akiwa amemshauri kwamba basi hebu inuka twende huko ambako unaamini wewe mwanaume wako ndiko aliko, na kwamba saizi hayuko nyumbani akiwa amekudanganya kwamba yuko safari. Wewe twende, mimi nikusindikize, alafu tuone nini ambacho unaenda kukutana nacho.
哦，欣圖，
Sasa pale wakiwa njiani akawa amepigiwa simu na mwanamke wake.
哦，雨晴一齊，
Tunamzungumzia hapo Yutong. Niko na Yuchi.
我係陪佢做啲，
Kuna kitu tunaelekea kufanya. Wala hata usijali mpenzi. Wewe lala tu, nitakupigia simu wakati nageuka. Haya, kwa heri.
對唔住啊，
Binti akaanza kumwambia samahani sana.
開心㗎，
Inawezekana muda pengine girlfriend wako Yutong atakuwa amekasirika.
係咩都會講嘅好朋友。
Unajua sisi ni marafiki lakini hatuambianage mambo yetu.
我哋唔可以好似以前咁樣咩都講。
Yaani sasa hivi hatuambiani tena mambo kama zamani tulivyokuwa tunaambiana.
都係因為我。
Basi akamwambia samahani, labda pengine ni kwa sababu ya mimi hapa.
其實有啲時候，
Unajua kuna wakati mwingine kila mtu basi, yani huwa tunapoteza baadhi ya vitu tunavyovipenda.
個人都難免會失去
Kwa mfano ndugu, marafiki,
朋友同你愛嘅人。
hata watu tunaowapenda kama mpenzi, tunaweza kuwapoteza wote hao. Sasa wakiwa kwenye gari walipiga story hivyo za kuboa boa, hey, wakaenda mpaka katika ile hoteli. Ndipo hapa tulikoishia katika ile episode iliyopita.
你講個地址冇錯，
Jamaa akamwambia kama address ulionipa ni sahihi, basi hapa ndo sehemu tulikofika. Vipi sasa unataka kwenda?
如果你係我，會唔會想？
Huyo mwanamke akamuuliza, hivi wewe ungekuwa mimi ungekubali kwenda?
你愛唔愛佢？
Akamuuliza, hivi unampenda?
我都唔知道。
Mrembo akamjibu akamwambia hata sijui.
同佢喺埋一齊呢，
Mimi na yeye tumekuwa na mahusiano kwa mwaka mmoja tu.
佢無時無刻都會好關心我。
Amekuwa kila wakati akinisaidia, akinishauri,
我開始覺得佢好好。
na mimi ndo maana nikaona basi ni mtu mzuri. Unaniona kama sasa hivi pia namtegemea kwa mambo mengi sana.
但係佢而家呃你，
Lakini sasa anakudanganya. Akamwambia ndio maana unaona niko katika hali kama hii.
之後
Kusema ukweli, kitendo cha kuamua kuwa naye yani kimenisaidia kwa kusema ukweli, amekuwa akinisupport sana.
鼓勵我阻牆。
Na imenifanya hata mimi mwenyewe kuongezeka, yani sio kama vile nilivyokuwa. Amenifanya nijue jinsi ya kukabiliana na changamoto zangu, na taratibu nikajikuta naanza kumpenda.
當你好信任一個人嘅，
Unajua kipindi ambapo unapoanza kumpenda mtu au kumzoea, unakuwa unaanza kujikuta unagundua vitu vingi sana kuhusiana na yeye.
呢個人
Akaanza kumwambia unajua iko ni kitu ambacho hata na mimi nakwambia ukweli kwamba yeye pia ilikuwa hivyo hivyo, taratibu taratibu nikajikuta naanza kugundua vitu vingi, najifunza vitu vingi, naanza kumzoea, naanza kujipata. Kwa hivyo basi kila kitu nachokuambia namaanisha. Kwa hiyo basi mimi nimeshajipa majibu mimi mwenyewe kuhusiana na nini ambacho natakiwa nitarajie. Haya basi binti akaamua kushuka kwenye gari. Je, anataka kweli kwenda huko juu gorofani hotelini ili kwenda kumfumania mpenzi wake? Haya, ngoja tuone. Aliyemchukua nyumbani ni jamaa hapa, ex wake. Wanaenda kumfumania mpenzi wa sasa. Haya, nikikuuliza kaka, kwa ajili gani? Utajibu nini? Sijui. Binti kufika pale akagonga kengele. Baada ya kugonga kengele, jamaa akaja kufungua. Anafika pale anamwona mpenzi wake. Jamaa alimwahidi, alimuaga kwamba amesafiri. Akamuuliza, mbona umekuja huku? Akamwambia huyu ni nani? Kidogo anatokea mchepuko sasa. Pisi kweli kweli. Kijana alitetemeka. Oh, usio hivyo unavyofikiria. Yaani kweli tena mpenzi. Aya, dada watu hakutaka hata kuangalia. Haraka sana alisepa, akashuka chini. Jamaa anambembeleza sasa. Ngoja nijieleze basi, ngoja nikuelezee. Sasa mchizi huku naye kijana wetu Yan Fei hakupenda kuona ugomvi. Yule dem kule anamuuliza, wewe nini kinaendelea hapo?
雨晴，
Oya, sio hivyo bana.
水腳點解喺度？
Sio hivyo unavyofikiria.
關
Yan Fei akaingilia ugomvi sio wa kwake.
你聽我講，
Wewe mwachie basi. Wakaanza kupigana. Pigana migumi pale.
楊簡
Sasa yule demu akaja, "Hey, vipi mpenzi umeumia?"
Pale ndo maskini ya Mungu, mtoto wa watu ndo anaumia kabisa. Basi ikabidi pale Yan Fei kumwambia
做乜嘢啊？
demu yule ambaye anaitwa Yuchi, ambaye panda tu hapo. Miongoni mwa vitu ambavyo mara nyingi wanaume wengi wanakosea ni tukio kama hili hapa. Na una uwezo wa kupima moyo wa mwanaume katika tukio kama hilo kama mmefumania. Utaangalia mwanaume ataenda kwa nani. Jitafakari kama nakwambia hivi basi wewe elewa ninachosema. Kama ukiona huyo mwanaume ataamua kuongozana na mchepuko wake, basi ujue kabisa moyo uko zaidi upande huo. Na kama basi ataamua kwenda upande huo ambapo anaamini ameamua kuchagua kwenda kwa mtu wake, basi ujue moyo wake uko zaidi huko, au anamuheshimu zaidi huyo mtu. Kwa hiyo basi jamaa aliamua kubaki na yule mchepuko. Wakati basi binti anaondoka, anamuacha pale akiwa bado anabembelezana na yule mchepuko, wakaachwa pale wakaondoka. Kwa hivyo basi unaweza kuona mpaka mida hii bado basi mtu yani ex yuko pamoja na ex wake, yani ex na ex ziko pale mbili.
解決唔到乜？
Kuna double x pale.
你唔係講過咩？
Ni XX sasa sijui XXL au itakuwa XX gani. Haya basi wakawa wanapiga story kile walichokiona.
媽嗰陣，
Binti akaanza, unajua baba alipotuacha mimi na mama, niliwahi kujiahidi mwenyewe nikasema mimi itanibidi nimlinde mama, nimtunze sana na kumwangalia sana.
我當時就同我一定會好。但阿媽而家
Lakini sasa mama naye sasa hivi ni kama anataka pia kuniacha. Uchungu ndo unamkamata kabisa. Unajua maisha ambayo amepitia binti huyu yamejaa simanzi kwa kiasi kikubwa sana. Jinsi ambavyo amekuwa akijikongoja kujitafuta mpaka wakati aliofikia, ni mambo mengi sana ambayo ameshayapitia.
係同自己有辦
Anasema kusema ukweli mimi nimekuwa nikijifanya kama hakuna kitu kinachoendelea.
發生咁。
Na mama pia anaugua sana, hata nikienda nikimwangalia wakati namhudumia huwa anajifanya kama hakuna kinachoendelea. Basi mchizi naye akamwambia hivi, unajua unakumbuka kipindi ambacho mimi nakuja kumuona mama akiwa hospitali? Na aliniona nikiondoka hata sijamsalimia.
而家諗翻起，
Hebu fikiria kile kilichokuwa kinatokea pale.
我一開始嘅感覺係好嬲，
Kuna wakati nilianza pia nilifikia wakati nikaanza kujisikia kama hasira kabisa.
我喺度諗，
Anamwambia sasa hivi vipi lakini anaendeleaje? Sasa anajaribu kusikiliza kutoka kwa binti mwenyewe kujua mambo yanavyokwenda. Anasema unajua nilikuwa nikifikiria mara kwa mara kama wazazi wangu siku moja wataniacha,
既然你哋要走，預先通知我一聲，
labda kwa nini wasiniambie kabla hawajaniacha?
我可以做多啲嘢，
Labda ili niweze labda kujiandaa.
或者我會，
Pengine hiyo ingenisaidia mimi kuepukana labda na magumu ninayopitia sasa hivi.
或 者聽話啲，
Ningeweza hata kusikiliza ushauri watakaonipa.
咁樣至少佢哋走咗之後，
Halafu baada ya hapo ndo waondoke sasa.
就唔使咁。
Sasa lakini unaweza kuona yote yalikuwa yamejitokeza, jinsi walivyokuwa wananijali, wasiwasi waliokuwa wanauonesha na kila kitu.
真係好，
Na kusema ukweli najutia sana.
但我已經再冇機會。
Lakini sasa sioni kama nina nafasi nyingine, ile ndio ilikuwa chance yangu ya pekee. Kijana aliongea maneno mazito. Unajua kuna wakati aliyewahi kuendaga na huyu binti kwa mama yake. Mama akamwambia mimi nimekuchagulia mwanamke fulani. Yule mwanamke nafikiri alikuwa anaitwa Mimi Wangu.
朋友，
Akamchagulia akamwambia huyu atakufaa. Kijana akawa na msisitizo kuhusiana na girlfriend wake ambaye ndo kamchagua. Sasa anakumbuka zile moment kwa sababu yule mama ashafariki.
逃避
Yaani anatamani angekuwepo na yeye, mama yake angekuwepo hai, anambembeleza kama vile anaonyesha kumjali.
要面對嘅始終都要面對。
Akaanza kuambia unajua katika maisha kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Kwa kifupi hata mimi pia najikuta wakati mwingine nawakumbuka wazazi wangu. Lakini mimi nakuamini.
盡力可以堅強面對所。
Nina imani kwamba wewe ni mkakamavu, wewe ni jasiri, wewe ni shujaa na kila kitu ambacho nakizungumza hapa nina imani hakuna kinachoshindikana. Utaweza kupita katika hiyo hali.
食啲嘢先。
Sasa nawaambia hebu kula japo kitu chochote, weka tumboni, kitapoa hapa. Basi pale pale binti alianza kula taratibu namna hiyo, akiwa anajaribu kupunguza mawazo yake. Hatimaye basi unaweza kuona mchizi akawa amemfuata kule hospitali, anamuita. Basi binti akamwambia hebu achana na mimi,
我媽
mama anaumwa sana, sihitaji kuongea chochote.
唔使擔心我，
Mimi nilikuwa na wasiwasi tu kuhusiana na wewe kama uko salama.
知道你見到
Hebu tulia basi, najua kama umekasirika, najua kama umeniona, lakini sio hicho ambacho
真係唔係你諗嘅咁。
我唔想。
unafikiria. Hebu nipe muda nijieleze basi. Kumwambia sihitaji ujieleze chochote.
你聽我講啦。
Si unisikilize. Binti anasema sitaki, unisitaki chochote.
上次話喺機場坐翻，
Yule ni rafiki yangu tu ambaye tulikutana wote airport. Sasa tumekuja kukutana tu hivi.
只 係想幫下。
Yaani wewe ina maana hujaelewa wapi?
我唔話你知，係驚。
Nilihitaji tu kumsaidia, alikuwa na vitu vyake, nahitaji kumsaidia.
嗰次喺酒樓，
Na tumekula mara moja restaurant,
去南京，我想借間屋俾佢住，
na alikuwa anasema kwamba anataka kusafiri.
冇其他嘢㗎。
Kwa hiyo mimi kusema kweli nikaona vizuri nikimpa muda wangu kidogo.
我真 係驚你亂諗嘢。
Lakini haimaanishi kwamba eti ni mtu wangu wala sio ex wangu yule.
我知 道咁樣做你會唔。
Najua labda pengine kwa kufanya hivi imekushtua kidogo, lakini mimi sio kwamba sio mwaminifu kwako.
我真係好希
Kamwambia basi kama umeshafanya hivyo umeshajikosea uaminifu kama kawaida. Mimi siwezi kukuamini tena.
望都唔短。
Mimi na wewe tumejuana kwa muda mfupi sana.
你真係 要瞞住，
Inatakiwa ujue kwamba kama basi ulikuwa unajua unaenda kufanya hivyo, mimi nikiona ulibidi ujue mimi nitajisikiaje.
真 係估唔時間。我承認我冇咩時間陪你，忽略
Na ukweli ni kwamba unaga muda na mimi muda wote unakuaga uko busy tu.
喺呢個時候，我最需要你喺我身邊，但係你喺邊度？
Yaani kipindi kama hiki ambacho mama anaugua na kuhitaji kila siku nakwambia twende tumwangalie mama, unajifanya unanikwepa. Jamaa alitafakari sana,
雨晴，你聽我解釋。
akamwambia sasa hebu nisikilize.
以前我同程飛一齊嗰陣，就係因為唔信任大家先會分開。
Nilipokuwa na Chingfei, mimi na yeye tuliachana kwa sababu
我真係唔希望呢啲事會再發生。
hatukuwa tunaaminiana.
我向你保證，
Naomba basi uniamini, kama kuna uwezekano tuaminiane kwa hicho ninachokwambia.
所有嘢之後，我唔會。我希 望你可以相信我。
Nina imani kwamba tunasikilizana.
我而家個腦真係好亂，
Binti akamwambia kuna mambo mengi katika akili yangu.
先再講。
Naomba tuongee haya mambo siku nyingine. Lakini kumbe mama alikuwa anasikia kila kitu. Wakati anamalizia kuongea, mama naye kasimama pale mlangoni. Alimtazama yule kijana kwa macho mawili.
冇你好。
Basi akamsalimia shangazi, sasa anamuita auntie. Shikamoo. Auntie akamwangalia tu. Haya, hii ndio taksi ambayo anaiendesha Yanfei.
要結婚啦，你幫我揸花車，我
Nafikiri wiki ijayo mwanangu atakuwa na shughuli, utamuendesha sawa?
喺度，我
Wewe ukiwepo hapa mimi nakuwa na uhakika unaendesha vizuri sana.
等陣我就打電話俾嗰個做婚，
Na mtoto wangu nafikiri ndoa yake itakuwa ndani ya tarehe chache za mwezi huu kutoka leo. Kwa hiyo nafikiri pia utamuendesha katika gari yake ya harusi.
應該係你個朋友嚟個，
Weka kwenye akili yako, inabidi uwepo.
笑嘅。
Hiyo hapo nitakupandisha cheo sasa, utatoka huko kwenye mataksi utafanya kazi nyingine.
啊！
Haya, huku na huku mtazamaji, tunaingia mtaani ambapo shughuli zinaendelea kama kawaida. Kuna kibanda cha mama ntilie pale.
點解你叫雨晴幫我揾工做唔話我知？
Hebu nikuulize, ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka umwambie Yuching anisaidie wewe? Sasa jamaa anapendaga kummind sana demu wake. Akamwambia lakini kuna shida gani? Mbona umekuja kwa kunimind hivyo? Akamwambia lakini nishakwambia
我唔想欠佢人情。
mimi sihitaji yeye anisaidie chochote. Sasa sijui kwa nini anakuaga na hasira tu. Labda pengine ashagundua kwamba Yuching ni binti ambaye pengine labda kwake alienda kwa kutaka kitu fulani.
頭先你係咪同楊簡
Nimewasikia wewe na mwenzako mkigombana hapo nje.
係因為公司啲
Hapana mama, ilikuwa ni swala tu kuhusiana na kazi.
女？你
Hebu jione jinsi unavyotia huzuni. Mimi nimeshasikia kila kitu, nafikiri unaweza kunidanganya.
同楊簡想喺下個月註冊結婚。
Mama, mimi pamoja na mwenzangu tunataka kufunga ndoa wiki ijayo.
阿媽開心先同佢結婚。
Lakini mwanangu, hii ndoa unafunga tu ili kunifurahisha au wewe mwenyewe una furaha?
其實楊簡
Mama, kama ungejua yani kabisa mwenzangu Yang ananipenda eti.
應該結婚啦。
Mimi sio mtoto tena nikudanganye kitu mama.
我嘅雨晴大個
Aise, kwa kweli mwanangu umekuwa sana.
以前我
Wala usijali kuhusiana na mambo ya zamani mama.
以 為你仲好細，
Unajua mwanangu, nimekuwa na wasiwasi kwa sababu nimekuwa nikikuona wewe bado ni mdogo. Kuna vitu vingi basi nimekuwa nikivifikiria mara kwa mara.
係擔心你一個人咁辛苦。
Sitaki sana uwe na mashaka na wasiwasi kunihusu mimi.
亂講啊，幾好啊，
Nimeshakwambia mama usijali. Ninachojali zaidi wewe ni afya yako kuimarika.
就同你返屋企。
Baada ya hapo tunatoka hapo hospitali tunakwenda nyumbani.
你睇啊，
Mama anamwambia haya, hebu jiangalie.
瘦晒，
Yaani mpaka hadi umekonda.
都黏晒落去。
Mashavu yako mpaka yamedumbukia.
我唔講你知咋。
Hapana, sio kweli mama. Ni kwamba tu nimeamua kuanza kufanya diet. Yaani binti ameweza kusalitiwa kidogo tu. Amekonda kweli kweli. Mama, mimi nakwambia hapa nikianza kula siku tatu tu nimekuwa kibonge.
你敢唔聽？
Ah, msikilize mama yako wewe.
聽，你話肥就肥，
Mama nakusikiliza. Usiniambie mama niwe kibonge, mimi sitaki kuwa kibonge.
之後就變豬仔好冇？
好，
Sasa wakaanza kulishana pale. Wakati huo basi Kakabai naye hayuko mbali. Lakini kijana wetu pia ambaye basi tunamuita Yanfei hakuwa mbali.
媽，出一陣。
Mama hebu ngoja niongee na huyo mtu nakuja sasa hivi. Mama alimtazama yule kijana pale mlangoni. Ni mzuri sana mama katika kusoma watu. Alikausha.
Lakini kijana alienda kuzungumza naye. Sijui anataka kumwambia nini leo.
揾我係咪有咩事啊？
你點解要呃我？
Wewe kwa nini umenidanganya? Jamaa amekuja kugundua kumbe kazi aliyoipata ni kwa sababu huyu binti ndo alimsaidia.
工
Kumbe hii kazi ya Mr. Wu ni wewe ambaye ndo umeniunganishia.
冇錯，但係
Ni kweli, lakini nakuuliza kwa nini umenidanganya?
同情我，
Kwa nini? Yaani unanihurumia mimi ili iweje?
咩 人同情？
Si nimeshakwambia sitaki msaada wako wowote.
我當你係朋友，
Wewe unanichukuliaje mimi yani kwa mfano?
如果你真係當我係你朋友，
Kwani mimi nikikufanyia wewe, yani nikiwa na wewe kama rafiki, nikakufanyia wema kama rafiki, kuna shida?
接受。
Haya, unataka nikubali kila kitu unachonifanyia? Wakati mimi nilipokuwa nakusaidia ulikuwa unakubali msaada wangu?
你以後唔好再幫我。
Usinisaidie tena. Binti akamwambia Yan Fei. Jamaa akasimama, ana uchungu mwingi moyoni sana. Akamwambia najua hali yako kwa sasa.
決定幫，
Mimi nimefanya maamuzi ya kuwa na utu wema kukusaidia, na nimeona muda mrefu umepata shida,
但係你可唔可以調翻
lakini sasa hivi umeanza kufikiria vitu vingine.
個朋友，
Wewe nichukulie mimi tu kama mshikaji wako, alafu sahau vitu vyote vya zamani.
抌低所有以前嘅嘢，嘗試下
Kuna shida gani kama wewe ukiamua kunisaidia kitu mimi nikakubali?
難啫。
Kuna shida hapo? Yaani ina maana wewe bado unafikiria mambo ya zamani. Unajua huyu jamaa zamani kuna kipindi wali mkosa kosa huyu binti akiwa na gauni lake la kwenda kusindikiza harusi kama mpambe. Binti aka anguka. Siku moja wameenda wamechukua baskeli yao baada ya harusi, gari ile ikakwaruzwa rangi na baskeli ya binti hapo.
我都只係想靠我，
Sasa jamaa akawa na binti anataka kutoa pesa amlipe jamaa fidia ya kukwaruza ile rangi.
以後唔好。
Huyu jamaa akamwambia hapana, hamna haja, sioni kama nyie mnaweza kuafford kunilipa mimi kwa uharibifu mlioufanya. Lakini leo ndio huyo huyo binti ambaye alikuwa hana huo uwezo ndo anamsaidia jamaa. Kwa mshikaji ni kama anajisikia hatia fulani, guilt. Anajisikia kama mbona yani huyu ndio leo mimi ananisaidia. Unajua usimdharau mwenzio. Unayemdharau siku moja utamsalimia kwa heshima. Ndio kinachotokea. Binti yule yule ambaye alikuwa anaendesha baskeli hana hata gari, ndio manager wa kampuni sasa hivi inayofanikiwa sana, na ambaye basi ana uwezo wa kumlipia jamaa hadi bili ya chakula hotelini, wakati mchizi anakuwa hana chochote.
雨晴
Anamtafutia mpaka kazi. Haya, basi binti alivyorudi ndani, vipi mwanangu?
飛係咪以前
Huyo Yan Fei ni nani? Hivi ndo huyo ambaye ulikuwaga na mahusiano naye zamani?
呀？
Mama yake anamuuliza. Akamwambia ndio mama.
睇落佢都唔錯啊。
Akamwambia lakini huyu kijana anaonekana sio mbaya.
佢份人
Mama, huyo kijana ni mkorofi eti.
阿媽睇得出，
Akamwambia mimi mama yako nimemuona tu kwa kumtazama hivi nimeelewa sio mbaya huyo kijana. Kwani bado unampenda? Mama bwana, usianze kuongea vitu hivyo vya mapenzi.
唔好再提啦吓。
Hebu tusimuongelee.
俾我聽點解
Lakini unaweza kuniambia mwanangu, kwani ilikuwaje mpaka mkaachana? Binti akafikiria sana ataanzia wapi kumuelezea mama yake.
之前有
Akamwambia mama, kulikuwa kuna vitu vingi sana tulivyopishana.
過咗，
Kwa hiyo tukakosa ile wakati wa kuwa pamoja.
你再次見翻面，
Lakini tulipokuja kukutana tena kukawa na mabadiliko makubwa sana na tofauti za kimaisha.
大家都已經有好多嘢一齊。
Basi ikawa tena hatuwezi kuwa pamoja.
有啲
Mama yake akamwambia najua kama kuna watu ambao wanakosa nafasi, lakini kama nafasi bado ipo, unaweza mkatengeneza nafasi mkawa pamoja tena.
我知道，
Mimi najua huyu kijana atakuwa bado anakupenda na anaonekana ni kijana mzuri mwanangu.
不過
Ni mwanangu, ni kijana mzuri.
白哥係一個，
Sema unajua kakabai ni mtu mzuri pia, lakini mimi namchukulia yeye kama kaka tu.
佢係個感覺。
Sina hisia zozote kwake.
咁樣㗎，
Kuhusiana na huyo kijana je, Yan Fei au huyo Mr.
媽，你瞓一陣啦。
Yang? Mama, hebu pumzika kidogo, unaniuliza sana maswali magumu.
唔好走住，
Aya, nataka kwenda uani, hebu nitoe hapa.
同 你講，
Alafu mama, bado nahitaji kukwambia kitu.
其實
Ukweli ni kwamba mama yangu mimi sasa nataka kumwambia kitu. Akamwambia sikiliza, mimi najua kila kitu.
我自己
Najua kila kitu kuhusiana na ugonjwa ambao mimi niko nao.
我最多
Na kama wameshasema madaktari, kama nikiishi muda mrefu nitaishi sio chini ya miezi 6.
我呢一生人
Katika maisha yangu mwanangu, sijui ni maumivu gani ambayo mimi sijawahi kuyapata.
痛乜嘢，只係半年時，
Sasa nimebakisha kama miezi 6 tu ya kuishi.
我都
Kwa hiyo haijalishi maumivu mangapi au kiasi gani napitia maumivu ya namna gani, mimi nitavumilia tu.
但
Wasiwasi wangu mwanangu ni wewe.
你
媽，
Binti aliposikia yale maneno alimuumiza.
今次
Akamwambia, sikiliza nikwambie.
就係
Kipindi hiki nimekuja ili kusudi niweze kupata muda wa kuwa na wewe katika kipindi nilichokibakisha.
留翻俾我嘅，
Wewe ndio binti wangu wa pekee. Mama anaongea na binti yake vizuri sana. Anamwambia, sikiliza nikwambie, nimeonelea ni afadhali katika kipindi nilicho nacho niweze kuspendi muda wangu wa mwisho na wewe. Ndio maana unaona niko na wewe hapa.
但係
Sasa akasema lakini
連呢少少時間
nimeona ni vizuri nipate hata huu muda, hata kama niko hospitali,
拖累你，
niweze kuwa pamoja na wewe. Yule mama akaanza kulia. Binti ndo kabisa aliona kama vile mama yake ndo anafia pale. Akamkumbatia pale, anajisikia uchungu sana. Mbia Yuqing, mwanangu, wala hata usijali.
吓喊
Unanisikia? Lakini hebu hata usijali mwanangu.
見到你咁樣噶，
Mama hataki kukuona ukiwa na huzuni namna hii. Unanisikia Yuqing? Hebu niahidi basi.
你應承我，
Niahidi basi kwamba hakuna ambacho kitatokea kitakufanya ubadilike jinsi ulivyo.
無論發生咩，你一定要對
Wewe uendelee na maisha yako kama kawaida, umenisikia?
乜嘢人先至係你最需要嘅，
Na uelewe basi ni watu gani ambao unawahitaji zaidi kwenye maisha yako.
唔好
Huhitaji kufanya kitu chochote kile cha kipumbavu mwanangu, umenisikia? Lakini sasa hapa mama alikuwa anampa wosia mwanae. Akamwambia, mimi ikiwa utakuwa na furaha mwanangu, hiyo inatosha. Na mimi nitakuwa na furaha pia. Sawa mwanangu Yuqing.
雨清。
Akamwambia mama, mimi nimekuelewa. Sawa mama, nimekusikia. Basi ndio hivyo, mama amelazwa kwenye wadi namba 1428. Na hapo ndipo tunakuwa tumeikamilisha basi episode yetu kama kawaida. Nafikiri umeweza kujionea chuma ni kitamu. Hatari kabisa. Tutakutana mtazamaji katika episode inayofuata. Hiyo itakuwa basi ni episode ya ngapi? Ya 10 na ngapi? Nani yupo, nani anafuatilia? Ya 19, sio eh? Tutakuwa kwenye episode ya 19. Kwa hiyo burudani lazima iendelee. Na kwa namna yoyote ile basi hakikisha una subscribe kwenye channel yetu hapa. YouTube yetu inahitaji watu wengi kama wewe. Hatupendi wewe unayekuja na kuondoka unatuacha njiani, na tunapenda wewe ubakie na sisi kila wakati. Lazima kitakuja kitu kizuri unachokipenda. Wewe endelea kusalia hapo, usiondoke, utakutana na kitu kizuri cha aina yako. Haya, mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Asante kwa muda wako na natumai nitaona maoni yako kuhusiana na kisa hiki kinachoendelea. Umeweza kujionea mbwembwe nyingi kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na mahusiano, vitu vile vile ambavyo mara kwa mara bila shaka tumekuwa tukikutana navyo kila siku. Katika mazingira haya mtazamaji, basi kuna vingi ambavyo tunataka kuona nini hatma ya mahusiano ya binti huyu, na itakuwaje? Je, anaenda kurudiana tena na kijana Yanfei ama basi jambo hili linakwenda kuisha namna gani? Basi tukutane kwenye episodi inayofuata.